Okay, patanisho. Nampigia huyu ndugu bwana Bosco atueleze masaibu yake pale, kwa sababu anasema alikosana na mke wake baada ya kugundua kwamba anazungumza na wanaume wengi, kisha huyu mke wake akabadilisha simu, lakini baadaye wakaachana mwaka mmoja uliopita, na bwana Bosco anasema angependa kurudiana na huyu
Mke wake.
mke wake. Hata ingawa anasema anasikia yuko na mwanamume mwingine mahali Nakuru, eh?
Nakuru, yes.
Halo.
Hey, Bosco, habari gani?
Mzuri sana.
Umeamka vizuri asubuhi ya leo?
Ah, nimeamka salama.
Ni Gidi na Ghost hapa Patanisho, na tumepata hii message yako.
Yeah.
Unasema huyu mke wako mmekaa naye miaka 4
Tumekaa naye miaka 4.
na ukagundua kwamba anaongeaongea na wanaume wengine, akabadilisha simu.
Alibadilisha simu. Alibadilisha, alikuwa amenipatia hiyo laini yake nikae nayo, baadaye akanunua laini nyingine akawa ameificha, akawa tu anaitumia na sijui. So wakati niligundua tena ndiye akaamua akaitupa, sijui tena kama alienda akanunua ingine.
Sasa baadaye ndiye akatoka, akatoroka.
Baadaye alitoka.
Akaenda wapi?
Alikuwa ameenda kwao, kuenda kwao, baadaye nikasikia ametoka ameenda kwa anti yake Nakuru. Kufika kwa anti yake, kupigia anti yake akaniambia ameshaoleka.
Oh, anti yake akamwambia ashaoleka
Ah.
Anti yake ndiye aliniambia ameshaoleka.
na jamaa mwingine.
Na sasa mimi kumuuliza, alinielezea baada hajaoleka ni boyfriend yako na yeye.
Ah.
Oh, ako na boyfriend.
So ndio nikajaribu kumuuliza inakuwaje umetoka hata hujamaliza hata mwezi mmoja uwe umeoleka. So nikamwambia sawa, kama umeamua kukaa na huyo boyfriend ni sawa, we kaa tu, lakini sasa na mtoto si unaweza niletea? Kaniambia mtoto nisishughulike na yeye, atajua tu vile atafanya. So mimi ndio ningeomba kama angeweza tu, kama ni kurudi arudi, kama ni mtoto aniletee, sina shida.
Kwa hivyo wewe unataka arudi ama unataka mtoto? Hebu amua kitu moja.
Mimi nataka arudi.
Unataka arudi, aachane na huyo boyfriend, arudi kwako.
Arudi.
Bado nampenda.
Mimi nampenda.
Okay. Na kuna kitu yote ambayo umewahi kumfanyia labda mistreatment ama labda wewe pia umekuwa na mipango za kando?
Mimi sijai kuwa na mpango ya kando, ijapokuwa alikuwa tu akipata namba yoyote kwa simu alikuwa tu anaipiga kwa simu yangu tu, anaichukua anaweka kwa simu yake anapiga. Sasa ikafika wakati mwingine akachukua namba ingine kupiga, akapata ni mdozi wangu anapigia simu, na yeye alikuwa amedhani ni mpango wangu wa kando.
Huyu mdosi wako ni mwanamke?
Ni mwanamke na ni mzungu.
Oh, ni mzungu. Sasa mke wako alidhani huyu ni mpango wako wa kando,
Alidhani ni mpango wangu wa kando.
akaongea naye kizungu.
Na wakati alipiga akasikia huyu ameanza kuongea Kizungu, akakata simu. Sasa mpaka manamba zingine alikuwa tu anachukua akipiga anapata ni mwanaume anaongea. Sasa hiyo amedhania ni mwanamke.
Anaacha, anaenda kwa next one.
So ndio mpaka watu wengine wakanipigia simu wakaniuliza inakuwaje bibi yako anatupigia simu. Nikamwambia kama anawapigia simu yenye amewaongelesha ni hiyo tu, sababu sasa mimi nitafanya nini?
Alikuwa anafanya investigations wakati huo.
Yeah.
Okay, haya, wacha basi tumtafute tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Okay.
Haya, shikilia kidogo hapo, usikate simu, eh?
Sawa sawa.
Haya, acha tumtafute Mama Moraa, ambapo ningependa kumpigia mke wa Bosco ambaye anaitwa
Please enter your complete PIN number.
Mama Moraa, si ndio?
Mhm.
Wacha tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana, kwa sababu huyu ndugu anasema licha ya kwamba huyu mke wake ni kama yuko na mtu mwingine, yeye anataka waweze kurudiana.
Halo.
Halo, naweza ongea na Mama Moraa?
Wewe ni nani?
Mimi naitwa Gidi. Na kupigia kutoka Radio Jambo hapa Nairobi.
Oh.
Unajua Radio Jambo?
Muongoje kidogo. Kuna mahali nimeenda.
Oh, kuna mahali ameenda? Okay, na wewe ni nani?
Mimi ni bwana yake.
Oh, wewe ni bwanake? Ah, okay. Kuanzia lini? Wewe ni bwanake kuanzia lini?
Wacha ujinga.
Si kwa ubaya ndugu.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hey, hey. We, Bwana Bosco.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Bwana Bosco.
Yes, Bwana Gidi.
Umesikia huyu ambaye ameshika simu?
Nimesikia.
Amesema yeye ni bwanake. Na hata amekasirika vile nimemuuliza kuanzia lini.
Sasa sijui hapo nitafanya aje.
Hapo sasa hii itakuwa ngumu kama tayari ako na bwana na huyu ndiye ameshika simu na hiyo ndio simu ambayo umenipatia.
Ndio hiyo hiyo.
Hiyo ndio simu yake. Huyu ashachukuliwa.
Okay.
Mlikuwa mmeoana kirasmi ukalipa mahari na kila kitu?
Tulikuwa tumeoana, nilikuwa ni pesa tu ndio nilikuwa nimetoa kwao.
Ulikuwa mmeoana kirasmi? Uko sure?
Very sure.
Ulikuwa umetoa pesa ngapi?
Mimi pesa yenye nilikuwa nimetoa ni 15,000 ndio nilikuwa nimetoa kwa mamake. Na babake wote walikuwa wanajua hata saa hii.
Hiyo ilikuwa pesa ya mahari ama ya kusaidia upishi na mambo mengine pale? Unajua kuna vile unaweza toa pesa ile ya mama chukua hii utumie, lakini kuna ile ya mahari ile inajulikana ile ya mahari.
Mumeenda na wazee.
Unajua vile nilikuwa nimetoa hiyo pesa, wazazi wake waliniambia hiyo ndio mahari nimeanza kutoa. Sasa ndio tulikuwa tunaendelea. Kila kitu tulikuwa tumepanga. Hata saa hii babake na mamake wananipigia simu, tunaongea, wananiambia huyo ni kama bado hajaoleka lakini atarudi. Ninawaambia ni sawa, sababu mimi nikimpigia simu yangu, namba yangu ameiweka kwa blacklist. Namba yangu haiendi. Lakini nikitumia simu ingine, nikipiga inaingia, ananiongelesha, ananiambia hapana, ngoja kidogo nitakupigia. Akiniambia hivyo ananiweka blacklist tena. So mpaka inafika mahali nasema hapana, wacha ninyamaze kidogo. Yeye mwenyewe atafanya nini? Atanipigia. Anafika mahali ananifurashi, nikimpigia ananiambia oh, nitumie pesa. Namwambia sasa nawezaje kutumia pesa na namba yenyewe haifanyi, nikipiga haikuji. Namwambia hebu ningoje kidogo. Nikimwambia ningoje kidogo ananirudisha blacklist tena. So nimeshindwa kumuelewa vizuri sababu kama hataki heri tu aniambie sitaki badala ya kunificha ficha hivi hivi. Lakini sasa saa hii ndio nimesikiza bwana yake vile ameongea. Sasa ndio nimeamini ukweli ameoleka.
Kwa sababu bwanake huyo jamani ameshika simu na hata vile ameongea anaongea na confident. Hata wakati nilikuwa najaribu kumuuliza tangu lini yani waliona lini, akakasirika. In fact nataka kumpigia tena. Hebu shikilia hapo kidogo nimpigie.
Sawa.
Ili aweze kupatia thibitisho na labda uweze kukubali.
Please enter your complete PIN number.
Unajua kuna ile pia inaitwa closure. Wacheka nini bwana Mle?
Kwa acha ujinga.
Ameniambia niache ujinga bwana. Okay. Mimi hii kazi huwa napitia mambo mengi. Ile siku
The person you've called is not reachable.
Mezima simu.
We will notify you when the mobile subscriber is back. If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone.
Siwezi acha message. Ameniambia niache ujinga alafu niache message tena. Bwana Bosco. Bosco.
Yes, Bwana Gidi.
Hiyo simu sasa imezimwa. Ni kama jamaa amezima simu, hataki kupigiwa tena. Mimi nafikiri kwamba ulikuwa unahitaji pia hiyo closure moment, yani kuweza kujua ukweli wa mambo. Na
Sasa ndio nimejua.
Sasa umedhibitisha.
Hata in case akinipigia simu namwambia sasa mambo yako sitaki. Na sasa jenye nashindwa sasa, si hata mtoto basi angefaa tu Kama ni kunirudishia wanirudishie, kama ni kuzaa wazae wao ama namna gani?
Ati kama ni kuzaa wazae yao. Ndugu yangu bana. Bosco.
Sababu sasa
We.
mimi unajua sasa si mtoto ni wangu.
Unataka upewe huyu wazae yao.
Wao walinde na huko, sababu sasa unajua hiyo maneno unaelewa eh?
Huyu mtoto ana miaka mingapi?
Mimi niko na miaka 31.
No, nasema mtoto ana miaka mingapi?
Mtoto ako na miaka 3.
Sasa hivi kisheria sidhani kama unaweza ruhusiwa kuchukua mtoto unless kama yule mama awezi kumlea.
Ehe.
Lakini kuna vile mnaweza elewana na yeye ama kupitia sheria.
Ehe.
Kuna idara ya watoto, unaweza anza kwa chief pale, atakuwa nakupatia maelezo ambapo mnaweza sikizana vile mnashughulikia huyo mtoto, na pia wewe utakuwa unapewa ruhusa ya kuona mtoto.
Na sasa halo,
Endelea, nakusikia.
na hii maneno ya huyu bwana yake sasa, hii maneno tunaenda kuelewana kweli? Nikienda huko tuone mtoto, tunaweza elewana na huyu bwana yake kweli?
Hapana, huendi kuelewana na bwana yake, unaenda kuelewana na msichana, kwa sababu mtoto ni wenyu nyinyi wawili. Bwanake hayuko hapo, bwanake atakuwa nakaa tu nyumbani akingojea aambiwe vile mmeelewana. Wewe utakuwa unaelewana na huyo mwanadada ambaye sasa si mkwako tena.
Na sasa akisikia nimeoa tena asilete shida tena.
Hiyo sasa ni mpango wako, si wewe pia itabidi sasa umove on.
Sababu sasa hiyo maisha, sababu na hii miaka sasa unajua bwana Gidi huwezi ruhusu, mnaona hii miaka inaenda.
31 wewe bado mdogo sana. Bosco bana, miaka 31 unasema umeenda sana.
Sasa unajua sasa nilikuwa nimepangiwa niko na mtoto. Unajua sasa hata kisheria ninajulikana sasa mimi nimekuwa mzee, unaona? Niko na mtoto. Sasa nimeheshimika kwa ufupi,
Ulikuwa umeheshimika kama mzee, uko na bibi na mtoto.
Nimeheshimika sababu huyo mama Moraa hata nilikuwa nimenunua mahali nikamwekea akafungua kazi yake hapo. Baadaye wakati alienda aliuza kama mimi sijui. Na sasa unajua hiyo kitu sasa ndio inaniuma sana, unaona? Na ni mtu mwenye nilikuwa nimewekea biashara yake kwa ufupi.
Okay, Bosco, mimi najaribu na kuelewa. Najua hata hii habari imekushtua. Na hata I can feel it vile unazungumza.
Yeah.
Imekushtua. Lakini what I can tell you kama ndugu, tulia na ukubali. You know, accept.
Nimekubali, mimi ni mwanaume nimekubali.
Una accept na unaanza kuweka mikakati ya kumove on.
Yeah.
Kwa sababu mambo ya mahusiano hailazimishwi.
Yeah.
Kama ameamua kuolewa na huyo jamaa ambaye tumepiga simu akashika, ni sawa, unakubali aishe. Wewe unajipanga vilivyo, utapata mwanadada mwingine ambaye atakupenda na muishi naye na muendelee na maisha. Kwa sababu huwezi lazimisha, huwezi muondoa kwa ile ndoa.
Hatuwezi muondoa. Lakini ni asante sana kwa hiyo, nyinyi mmejaribu kwa uwezo wenu lakini imeshindikana.
Kwa hivyo pole sana bwana Bosco. Kwa mengi zaidi tunapatia na jambo nafasi watoe ushauri, eh? Kwa hivyo utasikiza pale vile anatoa ushauri, eh?
Asante sana.
Aya, nashukuru sana.
Okay, pia.
Hiyo kitu imeshtua Bosco.
Do, hata mimi nishtua.
Wewe imagine mke wako unapiga simu alafu mwanamke mwingine anashika.
We. Can you imagine?
Alafu anasema mimi ni bwanake.
Hmm?
Nimejaribu kumuuliza tangu lini? Kaambia wacha ujinga. Wacha ujinga hapa we. Hey, nimekunja mkia.